Na moja kwa moja kutokea katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, hapa ambapo wanawasili kundi la pili, wanasafiri kundi la pili la kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba ambao wanaungana na wenzao ambao walianza safari hapo jana kuelekea kule nchini Morocco kwenye mchezo wao unaofuata Ijumaa hii ya Machi 31 baina yao dhidi ya Raja Athletic Club Casablanca kule nchini Morocco. Simba wachezaji ambao waliondoka hapo jana ni wale ambao hawapo kwenye majukumu ya timu za taifa. Waliosafiri hivi leo ni nyota wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kutokea timu ya taifa ya Tanzania. Yupo Aishi Salum Manula, Shomari Kapombe pamoja na Mzamiru Yassin ambao wanakwenda kuungana na wenzao walioanza safari hapo jana, licha ya kwamba taarifa zilieleza kwamba safari iliyoanza hapo jana haikuendelea kama ilivyokuwa kwenye utaratibu. Badala yake walilazimika kwenda kulala mkoani Arusha na kuanza safari mkoani Kilimanjaro katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kia kutokana na hitilafu ambayo ilitokea kwenye ndege ambayo walianza safari hapo jana, na safari ambayo wameanza hivi leo ndio ambayo itawapeleka moja kwa moja Doha, baada ya hapo Doha kuelekea nchini Morocco kwenda kwenye mchezo huo unaofuata. Wekundu wa Msimbazi Simba wanakwenda katika mchezo huu wa Ijumaa hii kama mchezo wa kukamilisha ratiba ambayo tayari wanakwenda kununua tende kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kauli ya kwake Ahmed Ali ikilinganisha na kwamba tayari wamekwisha kufuzu kuelekea robo fainali ya michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika baada ya ushindi wa mechi tatu waliopata kwenye mechi tatu mtawalia, mechi mbili za Vipers na moja dhidi ya Horoya ya 7-0 iliyowafikisha jumla ya alama 9 kwenye msimamo wa kundi C la Ligi ya Mabingwa barani Afrika, wakiungana na Raja Casablanca ambao wenyewe wana alama 13 baada ya michezo mitano ambao wamekwisha kucheza. Raja wana alama 13, Simba katika nafasi ya pili wana alama 9, wao wamekwisha kufuzu kwenda robo finali. Wakati huo huo Horoya wana alama 4 pamoja na Vipers wenye alama 2 ambao wenyewe hawatoweza kufuzu kwenye hatua hiyo ya robo finali baada ya alama zao kuto kufikia pale zinapowahitaji kufuzu kwenye hatua hiyo. Ndicho ambacho kimetuleta hapa uwanja wa ndege tayari rasmi kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kundi la pili, ama wachezaji wale ambao walikuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa ya Tanzania ambao walitumika hapo jana kwenye mchezo wa kuwania kufuzu kombe, kuwania kufuzu michuano ya AFCON kwa mwaka 2023 baina ya timu ya taifa Tanzania dhidi ya timu ya taifa ya Uganda, mchezo ambao ulitamatika kwa timu ya taifa ya Tanzania kupoteza kwa goli 1-0 katika mchezo huo. Tunachosubiri kuona na kufahamu ni kwamba mechi itakuwa namna gani, mechi ya kula tende kweli kweli ama na zawadi kutokea Morocco kwa ajili ya kurejea nazo Dar es Salaam, ama itakuwa namna gani? Lakini wakati huo huo tutarejea hapa tena Julius Nyerere Airport tayari kuwasindikiza Dar es Salaam Young Africans ambao wanataraji kuianza safari hapo kesho kuelekea kule nchini Kongo, ambako na wenyewe wanakipute weekend hii tarehe 2 mwezi Aprili ambao watakwenda kuumana dhidi ya timu ya TP Englebert Mazembe kutokea pale nchini Kongo. Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa, niko pamoja na Jeffet Mipango. Tazama namna ambavyo wachezaji nyota wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba walivyoianza safari sasa kwenda kuungana na wenzao kuelekea kwenye mchezo unaofuata wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika na mchezo wa mwisho wa kundi C wa michuano hiyo. Sasa tusubiri, baada ya hapa twende robo finali. Huyu ni Mzamiru Yassin, kiungo punda, kiungo wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, na yeye pia akiwa anaingia hapa kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere tayari rasmi kuianza safari ya kuelekea nchini Morocco kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Raja Casablanca. Na mchezaji wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, Show Me The Way, Shomari Kapombe huyo akiwa safarini kuelekea kwenye mchezo. Shomari, bana vipi? Naam, Shomari huyo akiwa na wasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere tayari kwa safari kuelekea nchini Morocco kuungana na kundi la kwanza la wachezaji wa Simba ambao tayari wamekwisha kuianza safari kuelekea nchini humo kuelekea kwenye mchezo wao wa Na mlinda mlango wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Hili ni lile kundi la pili la kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba ambalo linaelekea sasa nchini Morocco baada ya kutimiza majukumu ya timu ya taifa Tanzania. Sasa huyu ni mlinda mlango namba 2 wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, Beno David Kakolanya, na yeye pia akiwa anawasili hapa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere tayari kwa safari ya kuelekea kule nchini Morocco ambako anakwenda kuungana na wenzake ambao tayari wamekwisha kuianza safari hiyo. Beno David Kakolanya kwenda kuungana na wachezaji wengine ambao tayari safari yao ilikuwa jana, lakini bahati kwa taarifa iliyotolewa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kwamba ndege ilipata hitilafu, kwa hiyo wakalazimika kulala Arusha na kuanza safari katika uwanja wa ndege wa kimataifa Kilimanjaro tayari rasmi kuelekea nchini Morocco. Simba wanakwenda kucheza dhidi ya Raja Casablanca.